Amina wa Alikiba, moja kati ya mastaa, naweza nikasema ni star naye kwa sasa, ameingia kwenye headlines kwa wiki hii baada ya mashabiki mbalimbali kuweza kumchachafya kwenye page yake ya Instagram kutokana na kile ambacho Alikiba anakifanya kwa sasa hivi. Ikumbukwe tu kuna skendo moja ambayo Alikiba ilimtokea wiki moja iliyopita kutokana na mrembo anaitwa Madeline. Madeline anadai kwamba Alikiba aliweza kumtapeli kihisia, anasema kutokana kwamba waliingia kwenye mahusiano na Alikiba alimwahidi vitu vingi kama atamsapoti na vitu vingine kwenye masuala ya music na masuala ya urembo na modeling so far, lakini Alikiba aliweza kupita naye tu kama mpenzi wake na walidumu kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Baadaye mahusiano yao yakaja yakavunjika kutokana na Alikiba kushindwa kutimiza ahadi zake ambazo amemwahidi huyu mrembo ambaye anaitwa Madeline. So hiyo ikapita. Amina Alikiba aliweza kuposti vijembe kwenye Instagram page yake na kupata mashambulizi mbalimbali kutoka kwa mashabiki wa Alikiba, lakini na utetezi kutoka katika mashabiki ambao wanamsupport yeye kwa upande wake. So hii inaonekana kama ni pigo kwake kutokana na Alikiba kuendelea kuingia kwenye migogoro na warembo mbalimbali na kuingia kwenye mahusiano, ikiwa ni katika harakati tu za kumkomoa yeye kwa yeye mwenyewe anavyodai kwamba Alikiba anahitaji kumkomoa sana katika engo ya mahusiano, na ukiangalia swala la talaka ni bado halijakamilika na vitu vingine kama hivyo. So wiki hii nayo Alikiba amezua jipya baada ya kuonekana ana trend na mrembo mpya. Sijamfahamu jina lake, lakini ni mrembo sana huyu dada, na hiyo pia ikamuibua Madeline ambaye pia alitrend katika mitandao mbalimbali akimshutumu Alikiba kuweza kumtapeli masuala ya kimahusiano na kushindwa alimtumia na kushindwa kumpa kile ambacho alimuahidi. So Madeline akaja tena akasema kwamba Alikiba ili penzi lao lilivunjwa pia na huyu mrembo ambaye amepostiana na Alikiba kwenye siku hizi za karibuni za hapa na pale. So attacks zimeendelea kuwa nyingi kwa upande wa Madeline pamoja na mke wa Alikiba pamoja na huyu mrembo, yani mambo ni vululu vululu hivi ninavyokuambia. Mke wa Alikiba huko Mombasa hana amani na hana furaha kabisa na ndoa yake, na haijulikani talaka yake atapewa lini na vitu vingine kama hivyo. So mchakato wa talaka anaendelea kufuatilia, lakini Alikiba anaonekana kuwa mzito kumpa dada wa watu talaka. Sijajua kama wanapendana ama ni vipi, lakini kwa hizi drama zinazoendelea inaonekana kama ni masuala fulani vya kukomoana. So we unazungumziaje ili sakata? Na ikumbukwe tu kwamba Amina alishutumiwa kutoka kimapenzi na msanii kutoka Kongo Fally Ipupa, moja kati ya wasanii nguli kabisa kutoka pale nchini Kongo na msanii mwenye mkwanja mrefu sana. Ukizungumzia wasanii ambao wapo Afrika ya Mashariki huwezi kumwacha Fally Ipupa pamoja na wasanii wenye tuzo nyingi za kimataifa. So wewe unazungumziaje hii misukosuko ambayo anapitia Amina kama mwanamke? Una lipi la kumshauri afanye kitu gani ili kuweza kuhandle hii situation ambayo inamkabili kwa sasa hivi? Hii ni Sponsor Updates, bye bye.